Naitwa Bwana Caleb Lameck Gamaya. Kwa kipindi hiki sasa hivi mimi ndio mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Wanasheria Tanganyika. Kama mnavyojua, Chama cha Wanasheria Tanganyika kina majukumu mengi. Kuna jukumu lile ambalo, kuna majukumu mengi ambayo tumepewa kisheria. Na jukumu la kuisaidia serikali, tuna jukumu la kuisaidia mahakama na tuna jukumu la kusaidia wananchi wa kawaida nje na mahakama, nje na kadhalika. Na tuna jukumu kubwa sana la kuisaidia bunge katika utunguaji wa sheria. Lakini wakati huo tunafanya kazi hiyo ya kusaidia mahakama, tuna kazi ya kuwaelimisha mawakili wetu kuhusiana na sheria, kuwalinda mawakili wetu na kuwaweka pamoja wanachama wetu ambao ndio mawakili. Sasa tumeanzisha chombo hiki cha Wakili TV ili kutoa elimu kwa umma na ili kufanya kazi kwa urahisi zaidi katika kuisaidia mahakama kutoa elimu ya sheria na katika kusaidia bunge kutoa ufafanuzi wa sheria mbalimbali ambazo zinatungwa, sababu watu wengi wanajua sheria zinatungwa lakini huwa hawazijui. Kwa tunataka kuwasaidia kuwaelewesha tafsiri ya sheria jinsi inavyotaka na wao kujua majukumu yao kwenye sheria. Wakili TV itakuwa kwenye makao makuu yetu hapa Dar es Salaam, lakini kutokana na hali halisi chama cha mawakili kina matawi sasa hivi tunavyoelekea karibu kila mkoa. Kwa hiyo kuna mahali tutakuwa tunakwenda mikoani kadhalika, lakini makao makuu yake na ofisi yake yatakuwa hapa hapa kwenye jengo lao la mawakili ambalo linaitwa ni Wakili House. Kama ambavyo nimesema kwamba lengo kubwa sana ni elimu kwa umma, ufafanuzi wa sheria, kutambulisha na sisi wenyewe, sisi kama mawakili tunafanya nini na tunatoa mchango gani katika umma. Na ndio maana sasa tunakwenda na kauli mbiu yetu ya Wakili TV, kitovu cha sheria. Tuko tuna maana kwamba tunataka tukufafanulie sheria yetu inasemaje na kadhalika. Na hili sasa linajibu hoja nyingi sana, na wakati huu wa tukio gumu linalosumbua dunia tunafikiria ndivyo tutafanya kazi kubwa ya kutekeleza malengo ya wadau wetu. Wako wadau wa maendeleo ambao wanatusaidia hapa na pale, wako wanachama ambao huwa wanatoa hizo elimu ambao ndio watakuwa msingi mkubwa katika kutumia chombo hiki kutoa elimu. Wako wadau wenzetu katika mashirika mbalimbali wale wa kujitegemea na kadhalika. Hii ndio chombo chao ambacho tutakitumia. Tunayo timu ya watendaji ambao wengine wanasema ni washika bendera yetu, lakini mbali na timu ya washika bendera yetu tuna wafanyakazi ambao wanafanya kazi hapa ambao ni mawakili na wengine kutokana na utaalamu wao, lakini tunao wanachama ambao ni mawakili, na wanachama hawa wako kwenye kazi binafsi, yani mawakili binafsi, wako kwenye serikali, yani mawakili wa serikali ambao ni mawakili tayari, wako watumishi wa umma, wako kwenye mahakama ambao wanatumikia kama majaji na kadhalika. Kwa hiyo hawa wanachama wote watatumika kutoa elimu kwa umma kulingana na nafasi zao. Lakini tuna wasaidizi wa kisheria nao ambao tayari, kwa sababu chama cha wanasheria awali walikuwa ndio peke yao wanaoweza kutoa sheria, kutoa elimu ya sheria na kufanya mambo mengine. Sasa wasaidizi hawa wa sheria tumewakubali, na bahati nzuri bunge liwatungia sheria na wako chini ya sheria, na msimamizi wao mkubwa na mwongozaji kuanzia kwenye kituo na kila mahali ni sisi mawakili mmoja mmoja au wale ambao watakuwa wameingia nao mkataba. Kwa hiyo tutawatumia sana kutusaidia kutoa elimu ya jumla katika jamii yetu. Hivyo tunaikaribisha jamii kwa namna yoyote ile, kwanza kujifunza kupitia Wakili TV, pili kuitumia hii kama chombo cha upelekaji wa habari kwenye elimu ya sheria. Na hivyo kwa kifupi tunasema hapa ndipo penye kitovu cha sheria, elimu ya sheria, mgogoro wa sheria wa aina yoyote, ufafanuzi wa kisheria wa aina yoyote na kadhalika. Chombo hiki ndiko tunachotumia katika lengo hilo. Wakili TV kama ambavyo mnaiona ni wazo jipya. Tulikuwa tumeliweka kwenye mpango kazi wetu, Tukawa tumetenga pesa kidogo za mawakili, lakini mpaka uanzishe uwe na Wakili TV sio jambo dogo. Kwa hiyo katika kuuza habari na kueleza nini tunataka tufanye, wakajitokeza wadau wa maendeleo ambao kwa kweli walikuwa tayari sana. Hawa ni wadau wa maendeleo wanaotoka serikali ya Uingereza kupitia shirika lao la maendeleo UKAID, lakini kwa sasa hivi linasimamiwa chini ya mpango wa Act 2 na KPMG. Kwa hiyo tunawashukuru mno mno kwa sababu kwa asilimia takriban 80 wametusaidia kupata vifaa ambavyo kwa kiasi kikubwa sasa ndivyo tunaeneza kwa umma. Na kama nilivyosema awali, pamoja na kwamba chombo hiki ni chombo kitakachokuwa kinasimama kwa mawakili, lakini kitatumiwa na wadau mbalimbali. Tunao wadau wengi sana. Kwa mfano kama sasa hivi kuna kazi kubwa inafanyika kuzuia hili gonjwa kubwa na mashirika mbalimbali ya serikali na watu binafsi kuhusiana na magonjwa ya mlipuko, nao tuko tayari kufanya nao kazi. Kwa hiyo nikianza kuorodhesha mmoja baada ya mwingine, idadi haitatosha, isipokuwa tu kwa maelezo mafupi sana ni kwamba chombo hiki ni chombo kiko tayari kwa vyombo vyote vya umma ambavyo vitakuwa vinataka kutoa elimu kwa jamii au kupitishia elimu ya sheria kwa jamii mbalimbali. Huo ndio upana na mwelekeo mpana wa chombo hiki cha Wakili TV.